Hayo yameelezwa na Rais Jakaya Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kutia saini hati tatu za maadili, ambapo amesema licha ya baadhi ya watendaji katika sekta ya umma kulalamikiwa katika suala la rushwa, sekta binafsi zinaweza kuisaidia serikali katika kukabiliana na tatizo hilo.
Ili watumishi wa umma wapokee rushwa, lazima pawepo na mtu wa kutoa rushwa, na mara nyingi anakuwa ni wa sekta binafsi. Wapo wanaotoa rushwa kutoka sekta binafsi kwa kuombwa, lakini pia wapo wanaotoa bila ya kuombwa ili kushawishi wapewe wao upendeleo. Na tenda inatokea kujenga barabara, makampuni mengi yamejitokeza pale hata bila kuomba. Sasa usiwe na wasiwasi, ukinipa hii mambo yako nitayaangalia vizuri. Utayaangaliaje mzee? Wewe tukishamaliza tutapatana. Kwani kiasi gani? Basi ukipata mtu ambaye ni dhaifu sasa, na sasa kumbe mambo mazuri, kwa hiyo anajitahidi hapo.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Utawala Bora, Mheshimiwa George Mkuchika amewasisitiza watendaji katika sekta ya umma kuhakikisha wanatekeleza ahadi hizo za viapo vya maadili na kwamba maadili yatakuwa moja ya kigezo katika ajira yoyote serikalini, huku akisisitiza kuanza kufanya kazi muda mfupi baada ya kusainiwa na Rais.
Itakuwa kauli thabiti ya kimaadili ambayo inaonyesha nia ya kufanya biashara au kutekeleza majukumu ya umma kwa uadilifu. Vile vile itakumbusha makampuni, viongozi na watumishi wa umma juu ya wajibu wao wa kuzingatia kanuni na maadili ya mapambano dhidi ya rushwa. Zaidi, itakuwa mwongozo wa maeneo ya kuzingatiwa na viongozi, watumishi wa umma na makampuni yaliyotiwa saini katika utekelezaji wa majukumu hayo.
Licha ya kuwa na mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi nchini, sekta binafsi inasema ni vyema serikali ikajitahidi kushughulikia suala la rushwa, kwani kwa kiasi kikubwa imekuwa ikiathiri utendaji wao wa kazi hasa kwa wawekezaji.
Rushwa katika maeneo yote ya huduma za umma, mapato yasiyokidhi mahitaji, matumizi mabaya ya madaraka, sera zisizokuwa na muono mpana na zisizotabirika, miundombinu mibovu kama vile umeme, reli na ufanisi wa bandari zetu na usafiri majini, huduma duni au isiyotosheleza ya afya na elimu.
Hati hizo tatu zilizosainiwa ni pamoja na hati ya ahadi ya maadili kwa viongozi wa umma, hati ya ahadi ya maadili kwa watumishi wa umma na hati ya ahadi ya maadili kwa sekta binafsi.
Ni hati ambayo inahamasisha kuwepo kwa mwitikio bayana kwa makampuni, maafisa wa umma kutoa ahadi ya kuzingatia kanuni za maadili na mkakati wa mapambano mpana dhidi ya rushwa na utumishi wa umma nchini Tanzania. Baada ya uhuru, ieleweke kwamba jambo hili si jambo geni katika nchi yetu.
Serikali ya Tanzania inasema kwamba kusainiwa kwa hati hizi tatu kutasaidia kupunguza tatizo kubwa la rushwa ambalo linatajwa kukithiri hapa nchini. Kutoka viwanja vya Ikulu Dar es Salaam, naitwa Spencer Lamek, ITV.